Kwa wakati huu wa ibada hii ya misa takatifu ambayo mimi ninaishiriki sasa, ninakushukuru kwa nafasi hii ya kihistoria na yenye mabadiliko kwenye maisha yangu. Nimejitolea kwa ufahamu, kwa wajibu, kwa matumaini, kwa nguvu zote, kwa imani yangu kuleta uzao wangu katika altare hii takatifu, katika misa hii takatifu. E Mungu Baba Mwenyezi, mbele ya malaika watakatifu, mbele ya watakatifu wako, mbele ya mashahidi, mbele ya kuhani wako mkuu anayeongoza misa hii, anayekuwakilisha, mbele yake, mbele ya jamii hii ya waamini, mbele ya jamii hii ya waamini, mimi mwanao, mimi mwanao, taja jina lako, mimi mwanao, mimi mwanao William Bhoke, ninaukabidhi rasmi uzao wangu mbele ya madhabahu hii, mbele ya misa hii takatifu, ninaukabidhi uzao wangu wa kike na wa kiume, ninaukabidhi rasmi ili wewe Mungu uwe kiongozi, uwe Mungu wetu wa vizazi na vizazi. Matendo yako yajulikane, yatangazwe, yaenzimiwe, yahitajike kwenye uzao wangu wa kike na wa kiume. E Mungu Baba Mwenyezi, kupitia misa hii takatifu, kupitia misa hii takatifu, mimi mwanao ninasimama kama kuhani wa familia yangu, kama kuhani wa uzao wangu. Ninaomba msamaha kwa kila aina ya dhambi iliyotendwa na kizazi kilichopita na kila aina ya maovu yaliyotendwa na uzao wa kiume wa kizazi kilichopita, kila aina ya dhambi iliyotendwa na uzao wa kike uliopita. Ninaomba msamaha kwa ajili ya ndugu zangu wa kike na wa kiume waliotenda dhambi ya mauti na wakaleta umauti kwenye familia. Ninaomba msamaha kwa kila dhambi iliyofungulia laana, iliyofungulia maovu, iliyofungulia mateso yanayotesa familia yangu, yanayotesa kizazi na kizazi. Kupitia misa hii takatifu, ninakuomba e Mungu Mwenyezi, uweze kukiokoa kizazi changu na kila aina ya uovu wa kivizazi na kila aina ya uovu ya kiuzao. E Mungu Baba Mwenyezi, kupitia misa hii takatifu ninakiri kwamba nilizaliwa kwenye familia uliochagua wewe ili nizaliwe. Ninakiri kwamba nilizaliwa kwenye familia ambayo sijui Misingi yake ya kiroho ilikuwa inaabudu wapi? E Mungu Baba Mwenyezi, ninakiri kwamba sijui maneno yaliyonipokea nilipozaliwa, sijui maneno yaliyotamkwa kwenye kizazi nilichozaliwa, lakini ninachojua wewe Mungu unajua. Nimekukimbilia wewe ili uniokoe. Nimekukimbilia wewe ili niwe salama. Nimekukimbilia wewe ili kukiokoa kizazi changu. Nimekukimbilia wewe ili kuomba msamaha. Nimekukimbilia wewe ili kuomba baraka. Nimekukimbilia wewe ili kuomba uponyaji. E Mungu Baba Mwenyezi, kupitia misa hii takatifu, ninaomba nguvu za misa hii zitawale, ziishi, zionekane, zilete matokeo kwenye kizazi changu, kwenye ukoo wangu, kwa ndugu zangu wa kike na wa kiume. E Mungu Baba Mwenyezi, kupitia misa hii ninaomba toba kwa ajili ya dhambi ya mauti iliyotendeka kwenye kizazi nilichozaliwa, dhambi ya kuua watu, dhambi ya kudhulumu watu, dhambi ya uchawi, dhambi ya utoaji mimba, dhambi ya makafala. E Mungu Baba Mwenyezi, ninaomba kila damu isiyo na hatia iliyomwagwa kwa makusudi kwenye uzao, kwenye ukoo niliyozaliwa, Mungu Baba Mwenyezi, ikiwa damu hiyo ina madai yoyote, ikiwa damu hiyo ina uhalali wowote, leo kupitia misa hii ninaomba damu yako inayomwagika hapa altareni saa hii, damu hiyo ikanene mema, ikanene mema juu ya damu ya wanyama, juu ya damu ya ndege, juu ya damu ya wanadamu iliyomwagwa kwenye ukoo wangu. Ninaomba damu yako inayomwagika hapa altareni inyamazishe kila damu za makafala, kila damu za wanadamu, kila damu za matambiko zinazodai mauti, zinazodai umaskini, zinazodai migawanyiko, zinazodai utasa, zinazodai umaskini, zinazodai migawanyiko, zinazodai uadui kwenye familia niliyozaliwa. E Mungu Baba Mwenyezi, damu yako takatifu inayomwagika hapa altareni itakase kila aina ya uovu, kila aina ya uovu uliotendwa na kizazi cha kiume kilichopita, kila aina ya uovu uliotendwa na kizazi cha kiume na kizazi cha kike kilichopita. E Mungu Baba Mwenyezi, kupitia misa hii takatifu ninawaombea Wazaliwa wote wa kwanza walio malango, kuanzia wa kwanza wa haki, wa cheo, waliofungwa kielimu, waliofungwa kifamilia, waliofungwa na magonjwa, waliofungwa na umaskini, waliofungwa na ulevi, waliofungwa na utasa, waliofungwa na upagani, waliofungwa na uchawi. Ee Mungu Baba Mwenyezi, kupitia misa hii takatifu, kupitia misa hii takatifu, ninaomba msamaha kwa kila aina ya dhambi iliyo na uhalali kwenye uzao wangu, kwa kila aina ya dhambi iliyoleta madhara, kwa kila aina ya dhambi iliyofungua hasara, iliyofungua mateso, iliyofungua aibu. Kupitia misa hii takatifu, ninasimama kama kuhani wa familia, ninapaza sauti ya ukombozi juu ya uzao wangu, ninapaza sauti ya baraka juu ya uzao wangu. Ninaomba kama kuhani wa kifamilia leo kupitia misa hii ufungue milango ya baraka iliyofungwa kwa dhambi, iliyofungwa kwa makufuru mbalimbali. E Yesu Ekaristi, kupitia misa hii takatifu, mimi mwenyewe ninaomba msamaha, ninaomba msamaha kwa kila aina ya dhambi ambayo nimetenda, na hiyo dhambi imeleta madhara kwenye uzao wangu, imeleta madhara kwenye ukoo wangu. Ninaomba msamaha kupitia misa hii takatifu. Ninajitakasa na kuomba rehema kwa kila dhambi ya mauti niliyoitenda kwenye maisha yangu, na hiyo dhambi imeleta madhara kwa wengine. E Mungu Baba Mwenyezi, kupitia misa hii takatifu ninaomba kila matamko ya mauti, kila matamko ya utasa, kila matamko ya magomvi, kila matamko yaliyotamkwa na miungu ya ukoo, yaliyotamkwa na wahenga wa familia, kila matamko ya uovu yaliyotamkwa na vizazi vilivyopita, yaliyotamkwa na waliokwisha kufa, kila matamko yaliyotamkwa na mababu na mabibi na ndugu wa damu, kila aina ya matamko yaliyotamkwa, na hayo matamko yanaleta laana, yanaleta mikwamo, yanaleta misuguano, yanaleta utasa, yanaleta mauaji, yanaleta magonjwa. E Mungu Baba Mwenyezi, kupitia misa hii ninaomba tamko lako, tamko lako la baraka, tamko lako la neema, tamko lako la msamaha. Leo naomba tamko lako litamkwe juu ya kizazi changu, tamko lako La ukombozi litamkwe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, kupitia misa hii ninaomba tamko lako la baraka litamkwe, nami kwa nafasi hii ulionipa ninatamka baraka, ninatamka baraka, ninatamka baraka, ninatamka uongofu, ninatamka amani, ninatamka uzima, ninatamka uzao, ninatamka mbegu njema zijitokeze kwenye uzao wangu. Ee Mungu Baba Mwenyezi, kupitia misa hii takatifu, mimi kama mzazi, mimi kama baba, mimi kama mama, mimi kama mama, mimi kama ndugu wa familia, mimi kama mtoto wa familia, ninatamka baraka kwenye uzao niliozaliwa, kwenye ukoo niliozaliwa, kwenye familia niliyozaliwa. Ee Mungu Baba Mwenyezi, asante kwa kuniamini na kunifanya kuwa mzazi. Ninaomba msamaha pale niliposhindwa kuwa mzazi, pale niliposhindwa kuonesha mfano bora kwenye uzao wangu, pale niliposhindwa kusimama kiimani, pale niliposhindwa kuukabidhi uzao wangu. Ee Mungu Baba Mwenyezi, mimi kama baba, mimi kama mama, ninaomba kila dhambi niliyotenda isiwe adhabu kwenye uzao wangu, isiwe adhabu kwa watoto wangu, isiwe adhabu kwenye kizazi kinachokuja. Ee Mungu Baba Mwenyezi, ninaomba msamaha leo. Ninaomba aibu yangu isiwe aibu ya uzao wangu. Niliposhindwa mimi, watoto wangu wasishindwe. Nilipochelewa mimi, watoto wangu wasichelewe. Nilipoonewa mimi, watoto wangu wasionewe. E Mungu Baba Mwenyezi, kupitia misa hii takatifu, ninaomba kila madhara ya dhambi niliyotenda kama mama, niliyotenda kama baba, leo nayachorea mstari kupitia damu yako inayomwagika hapa altareni. Damu hiyo ikanene, ikasimamishe, ikafute kila alama ya dhambi, kila makovu ya dhambi, kila madhara ya dhambi niliyoyatenda mimi. E Mungu Baba Mwenyezi, kupitia misa hii takatifu, ninauombea uzao wangu wa kike, ninaombea uzao wangu wa kike, ninaomba uwabariki, ninaomba uwabariki, ninaomba uwabariki, wawe na tabia za kike, wawe na majukumu ya kike, baraka za kike, baraka za umama ziandamane juu yao. Uzao wangu wa kike uwe mfano bora, uzao wangu wa kike uzae matunda bora. Ninaombea uzao wangu wa kike watokee wanandoa wema, watokee watawa watakatifu, watokee wafanyabiashara, watokee viongozi, watokee wamama wazuri kwenye uzao wangu wa kike. Ninakataa roho ya usagaji, ninakataa roho ya uonevu, Ninakataa roho ya kunyanyaswa. Ninakataa roho ya kunyanyaswa. Ninakataa vifo vya mapema kwenye misa hii takatifu. Ninaomba watoto wangu wa kike wakiolewa, ndoa zao zisivunjike. Wakiolewa, ndoa zao zisiwe za mateso, zisiwe za manyanyaso, zisiwe za aibu. Ninakataa vifo vya mapema juu ya uzao wangu wa kike. Ninatamka kama mzazi, mtoto wangu wa kike hatafiwa na mume wake katika umri wa ujana. Ninakataa roho ya kufiwa. Ninakataa roho ya migawanyiko. E Yesu Ekaristi, ninawaombea watoto wangu wa kike watakapokuwa wanajifungua, wajifungue salama. Ninakataa roho ya mauti wakati wa kujifungua. Mimi kama mzazi ninakataa mtoto wangu wa kike hata kufa wakati wa kujifungua. Ninakataa hiyo roho ya mauti wakati wa kujifungua. Ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa roho ya mauti wakati wa kujifungua. E Yesu Ekaristi, ninauombea uzao wangu wa kiume baraka, wawe wanaume wa majukumu, wawe wanaume wa mfano bora, wawe wanaume wanaopenda familia, wawe wanaume wanaolinda familia. Ninakataa roho ya ulevi, roho ya uzinzi, roho ya migawanyiko, roho ya umaskini juu ya uzao wangu wa kiume. Ninakataa roho ya ushoga kwenye uzao wangu wa kiume. Hapatatokea atakayekuwa shoga. Ninakataa roho ya ushoga kwenye uzao wangu wa kiume. Ninafunga milango yote ya ushoga kwenye uzao wangu wa kiume. E Mungu Baba Mwenyezi, ninawaombea watoto wangu wa kiume wawe wa baba. Ninawaombea watoto wangu wa kiume wakafanikiwe kwenye uzao wangu. Ninakataa roho ya kutumikishwa, roho ya kuonewa, roho ya kucheleweshwa, roho ya kuaibishwa. Ninakataa roho ya umaskini kwenye uzao wangu. Ninakataa roho ya kuuana, roho ya kuoneana wivu, roho ya kurogana. Ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawaombea watoto wangu washike mifumo ya nchi. Ninaomba roho ya umiliki, roho ya utawala, roho ya upendeleo, roho ya uadilifu, roho ya hekima, roho ya kuinuliwa, roho ya utakatifu itamalaki kwenye uzao wangu. Ninawaombea watoto wangu, mifumo ya Tanzania iwakubali. Ninawaombea Watoto wangu wawe sehemu ya maamuzi ya nchi ya Tanzania. Watoto wangu wawe sehemu ya utajiri wa nchi ya Tanzania. Watoto wangu wawe sehemu ya maamuzi kwenye nchi, kwenye mifumo, kwenye uongozi, kwenye siasa, kwenye biashara, kwenye kanisa, kwenye utawala. Watoto wangu wawe sehemu ya kunufaika na utajiri wa nchi ya Tanzania. Ewe ardhi ya Tanzania, uwapokee watoto wangu, uwalinde watoto wangu, uwanyanyue watoto wangu, uwatambulishe vizuri watoto wangu. E Mungu Baba Mwenyezi, kupitia misa hii takatifu, kupitia misa hii takatifu, ninaukabidhi uzao wangu mikononi mwako. Kuanzia leo kisitokee kizazi cha upagani, kisitokee kizazi cha mauti, kisitokee kizazi cha hasara. Kuanzia leo kitokee kizazi cha baraka, cha utakatifu. Ninaomba nguvu ya misa hii iwe nguvu ya uzao wangu. Kibali cha misa hii kiwe kibali cha uzao wangu. Neema ya misa hii iwe neema ya uzao wangu. Ninaomba ulinzi wa misa hii uwe ulinzi wa uzao wangu. Watoto wangu, uzao wangu ulindwe milele na baraka za misa hii, ulindwe milele na kibali cha misa hii. Ninatamka kwa majina yao, kwa umri wao, kwa kazi zao, watoto wangu waliozaliwa, watakaozaliwa, ninawaombea baraka, neema, nguvu na utulivu. E Mungu Baba Mwenyezi, sadaka hii niliyoishika kwenye altare yako, sadaka hii ikanene mema kwenye uzao wangu wa kike na kwenye uzao wangu wa kiume, ikanene mema kwenye familia yangu, ikanene mema kwa ndugu zangu, ikanene mema kwenye ukoo wangu. Sadaka hii ikapige kelele ya mafanikio. Sadaka hii ikafungue milango ya baraka, milango ya uzima, milango ya amani, milango ya ulinzi, milango ya uzao ikafunguke kupitia sadaka hii. E Mungu Baba Mwenyezi, pale nisipoweza kufika, sadaka hii ifike. Kile nisichoweza kuona, sadaka hii kione. Kile nisichoweza kuzuia kwenye uzao wangu, sadaka hii kizuie. Kile nisichoweza kukilinda kwenye uzao wangu, sadaka hii ikakilinde. Mungu Baba Mwenyezi, naomba upokee sadaka hii na ikawe ukumbusho mbele ya altare yako, na ikawe ukumbusho mbele ya altare yako. Sadaka hii ikalete kibali kwenye familia yangu na kwenye maisha yangu. Basi wale ambao hawana uzao, nguvu za misa hii, utakatifu wa misa hii, baraka za misa hii Zifungue matumbo yenu, vizazi vyenu, matumbo yenu ya kike, matumbo yenu yakapokee watoto wema wa kike na wa kiume kuanzia leo. Kila tamko lolote la ufalme wa giza lililotamkwa juu ya uzao wako kwamba hautapata watoto, kila madhabahu ya kipepo, ya kishetani, ya miungu, ya kifamilia iliyotamkwa vibaya juu ya uzao wako, kupitia misa hii takatifu tunatamka uzao ukapokee watoto wema wa kike na wa kiume kuanzia leo. Usife kabla hujapakata watoto wema wa kiume kwenye mikono yako. Nyumba yako kuanzia saa na majira kama haya mwakani, watoto wema wakapate kulala kwenye kitanda chako, wakapate kucheza kwenye nyumba yako, wakapate kuzunguka kwenye mazingira yako, wakapate kunyonya kwenye matiti yako. Kuanzia leo tunafungua milango ya matiti ambayo hayajawahi kunyonyesha, yakanyonyeshe watoto wema wa kike na wa kiume. Viuno vilivyofungwa, viuno vilivyocheleweshwa, viuno vilivyoharibiwa, tunatamka baraka za Mungu Baba, za Mungu Mwana, za Mungu Roho Mtakatifu. Kwa nguvu zake zifungue kila aina ya vifungo vilivyofunga viuno na matumbo ambayo yamezuiwa kupokea watoto na ufalme wa giza. Leo ufalme wa Mungu ukatangaze habari njema kwamba uzao wako umebarikiwa, na wote tulioko humu ndani kuanzia leo watoto wetu wa kike na wa kiume wakapate kibali duniani na mbinguni, wakaishi maisha mema, wakawe watakatifu, wakawe waadilifu, wakawe wanandoa bora, wakawe watawa bora, wakawe mapadri bora na watakatifu na wenye kuleta matunda na baraka kwenye taifa la Tanzania. Migogoro yoyote, tabia mbaya iliyojitokeza, nguvu ya misa hii takatifu iondoe kila aina ya mapooza, kila aina ya mateso, kila aina ya mauaji, kila aina ya vifungo vilivyokuwa vimefunga familia yako. Damu ya Yesu Ekaristi inayomwagika katika altare hii imwagike kwenye kila nyumba na kwenye kila mshiriki. Damu ya Kristo inayomwagika hapa altareni saa hii ikamwagike kwenye lango lako la uzao, ikamwagike kwenye nyumba yako, ikanene mema kila mahali utakapoenda. Damu ya Yesu tunachovya familia zote zilizoshiriki misa hii takatifu, tunazichovya ndani ya damu takatifu ya Yesu Ekaristi inayomwagika hapa altareni. Damu hii ikanene mema kwenye maisha yetu, damu hii ikanene mema kwenye uzao wetu wa kike na wa kiume. Tunawakabidhi watoto wetu kwenye madhabahu hii takatifu. Neema na baraka na kila adhimisho la ibada ya misa takatifu litakaloadhimishwa kwenye altare hii takatifu, adhimisho hilo mastahili yake na neema yake na ulinzi wake na baraka yake vikawe juu ya uzao wetu, afya yetu, watoto wetu na maisha yetu yote kwa ujumla. Kuanzia leo madhabahu hii takatifu ndiyo itakuwa madhabahu yenye ulinzi rohoni na mwilini juu ya uzao wetu. Hakuna madhabahu yoyote ya ufalme wa giza itakayotawala, itakayoinuka, itakayozungumza juu ya uzao wetu. Kuanzia leo watoto wetu, kazi zetu, familia zetu, koo zetu tunazificha na kuziweka wakfu katika altare hii takatifu. Asante Yesu Ekaristi kwa sababu umepokea sala na maombi yetu jioni ya leo.